Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu, Daktari Chikalamoto. Daktari Chikalamoto niko hapa mbele yenu na waleteni tiba, na waleteni elimu, elimu ya kiroho, ya kimwili, kwa mtu yoyote mwenye changamoto yoyote ambaye anahitaji tiba kutoka kwenye mikono ya Dr. Chikalamoto, usisite, usisite, na hapa nipo kwa ajili yako wewe ili upate elimu hapo hapo ulipo, na elimu hiyo itakusaidia kutatulia changamoto mbalimbali, na hata kama haitakusaidia wewe, wewe unaweza kuwa unaiangalia, lakini kumbe ukakutana na mtu mwenye matatizo kama haya ninayo yazungumzia. Siku ya leo ningependa kuwapa elimu ya kuhusu madini inayohusu wachimbaji wa madini. Nimewaambia kila mtu humu atapata elimu kutokana na changamoto zinazomkuta. Nimeshawatoa hizi elimu katika vipindi vilivyopita, lakini ninataka kila engo nitoe kila engo ili ujue kwamba lile jambo unalolifanya litakusaidia vipi kwa wakati huo, na litakusaidia na ufanye nini ili likusaidie kwa kiwango kikubwa tofauti na unavyopambana hapo. Nilishawaelekeza vipindi vilivyopita nikawaambia kwamba madini ni rasilimali ambazo walipewa majini. Walipewa majini waweze wakavimiliki. Si hayapo kwa ajili ya mwanadamu. Tunachimba madini yako chini ardhi, lakini yako kwenye tawala za majini. Na kama yako kwenye tawala za majini, ili upate yale madini inabidi wewe uwe na ushirika na tawala za kimadini, za kimajini. Kwa hiyo ndio maana hata haya mafuta tunayotembelea, tunayotumia kwenye mashine mbalimbali, yanachukuliwa chini ya ardhi, chini ya bahari, yapo kwa ajili katika tawala za majini. Nilishawaambia kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba aliumba wanadamu na majini. Mwanadamu akawapa vitu vyetu ambavyo tuvitawale, na majini wakapewa vitu vyao. Kwa hiyo wewe unapokwenda kutafuta vitu ambavyo viko kwenye mikono ya majini, kuna taratibu ambazo unatakiwa wewe uziishi. Kwa usione hata hao watu wanaochimba madini, madini sijui wazungu sijui wa China, wana mila zao, wana taratibu zao. Nataka niwape mfano mdogo. Kuna wale ambao wamefanya kazi na hawa wa China. Wamefanya na hawa wa China. Hawa wa China unakuta kwamba daraja linajengwa, lakini ili lijengwe lile likamilike lile daraja, kuna vitu wanavifanya ambavyo vinakuwa ni maajabu. Kuna ng'ombe, kuna kondoo zinachinjwa pale. Kwa hiyo ninachotakaga kuambia ni kitu hiki kimoja. Msione watu wameendelea, kuna njia wanazopita. Na hapo watanielewa wale ambao wapo karibu kwenye kutengeneza barabara, kutengeneza madaraja. Daraja unakuta limejaa maji, linaliko katika mazingira mabovu. Mtafanya kazi nyie mchana, lakini usiku wanaingia wao wa China kufanya mambo yao. Wanaweza wakafika pale wakachinja ng'ombe, wakachinja punda, wakachinja nini, wanakafala na mila zao wanazozifanya. Lakini sisi wa Afrika tumebaki ni watu ambao wakupuzia. Wazungu wenyewe wana kafara zao na mila zao. Waarabu wenyewe wanaochimba hayo mafuta wana mila zao na kafara zao. Lakini kwa sababu sisi wametuacha katika kiza, wao wamerudi katika mwanga. Kwa sisi tunabaki tunaona kila kitu ni hewala, kila kitu ni hewala, yani kila kitu hakiwezekani. Sasa na kila kitu ni kinafanyika tu kwa bahati mbaya. Au hao wanatumia sayansi, au wanatumia vifaa. Wa China ni mahodari wa kutumia vifaa, lakini vifaa tu vile havitoshi katika kufanikisha ile miradi yao. Kuna sehemu wanakuta inatakiwa lazima watambike kimizimu, lazima wafungue, wanatambika, wanatengeneza mambo yao ili watengeneze ile miradi yao iweze ikakamilika, wanaenda kwenye asili. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kwamba si kila kitu kinachofanyika kinafanyika kwa kupiga magoti na kuomba. Hapana. Vitu vilivyopo katika hii dunia inatakiwa tuendeshe kama jinsi vilivyopo katika hii dunia. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kukizungumza ni kitu kimoja, ni kwamba unapokuwa unachimba madini inatakiwa uelewe yale madini utayapata kwa wakati gani, uwe na muda utayapata kwa wakati gani na kwa baada ya muda gani.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho unaweza ukakipata, na kama utaweza ukawasiliana na mimi Dr. Chikalamoto nitakuelekeza. Kuna jini ambaye unaweza ukampata, ambaye huyo jini atakupatia kitu kinachoitwa ni saa, na hiyo saa inaitwa gold O'clock. Hiyo saa inaitwa gold O'clock, yani saa ya dhahabu. Ile saa ya dhahabu ambayo hiyo saa ya dhahabu ni kuna vitu vya kuiandaa wewe na kuitengeneza kwa kuitumia madini yako hayo unayoyachimba, unatengeneza hiyo saa, inatiwa nguvu. Ikishatiwa nguvu, ina maana unapokuwa unavaa ile saa unakuwa uko karibu na tawala za kimajini. Majini watakuelekeza ni muda gani utapata yale madini, ni muda gani ambao utafanikiwa kupata, baada ya muda gani. Kwa hiyo unakuwa unapata kutokana na ile ishara ambayo umeivaa kwenye mkono inayoitwa gold O'clock. Kwa hiyo itakusaidia wewe katika harakati zako za kuchimba madini. Sisi wa Afrika tunachimba madini, tunatumia nguvu nyingi sana. Tunachimba madini kwa kutumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo unakuta kwamba unakuja kutunukiwa vimadini kama, lakini kuna watu wengine wanagusa tu mambo yanalipa. Wamefanya makafara, wamefanya maombi, wamefanya dua, wamefanya visomo kuweza kuipata ile mali. Kwa hiyo usichimbe madini kiolelaolela, usichimbe madini kwamba Mwenyezi Mungu saidia. Mwenyezi Mungu atakusaidia na wewe ukiwa unajisaidia. Usikae unaomba tu Mwenyezi Mungu anakusaidia, umelala umekaa, kwamba kitatoka kitu kitakuja hapo hapo ulipokaa, unafeli. Omba Mwenyezi Mungu na wewe unapambana, ili Mwenyezi Mungu aweze akakusaidia kutokana na mapambano yako yale unayopambana. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni elimu niliyokuwa nataka niwape kwa wale wanaochimba madini. Tafuta hicho kitu kinachoitwa gold O'clock, saa ya madini itakusaidia kuweza kufanikisha ndoto zako katika uchimbaji wa hiyo madini, iwe almasi, iwe shaba, iwe nini, iwe tanzanite, utaipata kwa njia ambayo utapata maelekezo kutoka kwenye hiyo gold O'clock utakayokuwa umeivaa, utakayokuwa unaitumia katika harakati zako za uchimbaji wa madini. Kwa hiyo kwa siku ya leo ningependa niishie hapo katika kipindi chetu cha leo. Nafikiri mtakuwa mmenielewa. Kama ambaye mtu hajanielewa, basi ataweza kunipigia simu kwa namba ya hapo chini ya 0784994048 ili apate ufafanuzi zaidi na ili apate elimu zaidi, au endelea kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kufuatilia hii channel yetu ya Chikalamoto ili utapata faida nyingi sana katika vipindi vinavyoendelea. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.